Zifahamu sehemu za kutisha hapa duniani.
UajabuNaMaajabuYake.
Ikiwa au kujua maeneo ya hatari kutembelea ulimwenguni na ulikuwa umeyaweka kwenye orodha yako sehemu za kuzuru, utalazimika kubadilisha mipango yako, kwani sehemu hizi 10 ni hatari zaidi kwa mtu yoyote kutembelea. Utasikia watu wanaogopa kuzuru msitu wa Amazon, lakini ni kweli kuwa yapo maeneo ya kuogopwa na wala ufikapo wewe sio wa kupona. Ni hatari, ni kama kujikuta katika kinywa cha simba katikati ya pori. Ewe, hii lazima usipone. Ama kweli kuna sehemu za hatari hapa duniani. Wanasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure, huenda ukaokota. Leo kuwa nami ufahamu maeneo hatari duniani. Death Road, barabara hatari zaidi duniani. Kibongo utasikia barabara ya Sekenke ni hatari, inatakiwa upite kwa makini, lakini ukweli ni kuwa kuna barabara Yugas kaskazini inajulikana kama barabara ya kifo, kwa sababu zote sahihi ambazo unaweza kudhani. Kuendesha gari au kushuka kwa kurudi nyuma kwa maili 43 kilomita mpaka 69 ni hatari sana kwa sababu ya ukungu, maporomoko ya ardhi, maporomoko ya maji na miamba inayoanguka mita 2000 mpaka 600. Hadi mwaka 1994 karibu madereva 300 waliuawa kila mwaka, wakithibitisha jina la utani na kuweka kwenye orodha ya maeneo hatari zaidi kutembelea ulimwenguni. Na bado sikuishia hapo, nikaipata nafasi ya kukupeleka katika Snake Island. Hapa kwa maana kama kisiwa cha majoka, hii sehemu ya hatari zaidi duniani. Kuna kisiwa kilicho karibu maili 25 kutoka pwani ya Brazil, ambapo hakuna mtu wa ndani ambaye anaweza kuthubutu kutembelea. Kuna uvumi kwamba mvuvi wa mwisho ambaye alipotea karibu sana alipatikana akielea kwenye mashua yake siku chache baadaye akiwa ameiaga dunia. Kisiwa hicho cha kushangaza kinajulikana kama Ireda, na kukanyaga huko kunaarifiwa kuwa hatari sana hivi kwamba serikali ya Brazil imefanya kuwa haramu kwa mtu yeyote kutembelea na imekuwa marufuku kwa yoyote yule, mimi, wewe, yule na mwingine. Hii sehemu haifai. Ukiwa hapa wewe sio wa kuwa duniani. Najua watu wengi hupenda kutalii katika upepo wa bahari au katika fukwe za mito na maziwa. Wengi wetu hupenda kuita out kwa wapendanao, mtu na mtu wake au mtu na familia yake. Sasa Lake Natron, yani ziwa Natron kama ziwa hatari duniani. Ziwa hili linajulikana kama moja ya maeneo yasiyofaa ulimwenguni. Ziwa Natron la kaskazini mwa Tanzania linaonekana na kujifanya kama ziwa la moto. Kiukweli ni kuwa ziwa Natron lina viwango vya juu vya natron sodium carbonate. Hufanya maji yake kuchubua ngozi ya binadamu na macho, wakati mwingine kufikia kiwango cha pH zaidi ya 12, na hii imepelekea ziwa hili likajipatia jina la Natron. Wengi hupenda kutizama anga kama sehemu ya kivutio au kama sehemu ya kupoteza mawazo yao. Kuna anga kiukweli hazifai duniani. Oymyakon. Oymyakon ni kijiji kidogo kilichoko katika wilaya ya Oymyakon nchini Urusi. Mahali hapa panachukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi kwa sababu ya hali ya hewa yake. Joto kali hufanya isiwezekane kwa maisha kuendelea katika eneo hili. Joto hupungua hadi hasi 40 degree Celsius mpaka hasi 90 degree Fahrenheit na kuwafanya watalii au wasafiri wasiweze kutembea mahali hapo, kwani sio wengi wanaweza kuishi katika joto hili. Ni sawa kuwa karibu na moto na kulifukuza baridi wakati wa msiba. Nadhani ukiwa karibu na moto huo, joto likizidi unasogea mbali na moto, na hii wengi kwa lugha ya Kibantu huitwa kikome. Skeleton Coast, huku ndipo hali mbaya ya hewa hupatikana na kufahamika ni sehemu ya hatari kuwepo au kuishi kwa hapa duniani. Eneo hilo lipo kusini mwa Angola hadi kaskazini mwa Namibia, huanzia mto Kunene hadi mto Swakop.
Kama nilivyotangulia kusema, watu hupenda kubarizi ufukweni mwa pwani kutokana na hali ya hewa nzuri inayokuwepo eneo la pwani, lakini sio kwa pwani hii ya Skeleton Coast. Pwani ya mifupa iko katika orodha ya maeneo mabaya zaidi duniani kwa sababu ya hali ya hewa mbaya na inatoa nafasi adimu kabisa ya mtu kuweza kuishi. Hali ya hewa, upepo mkali na ukosefu wa chakula na maji hufanya iwe vigumu kwa wasafiri kukagua sehemu hii tulivu ya Skeleton Coast, yaani pwani ya mifupa. DanakilDesert. Danakil Desert, eneo lenye milipuko ya volkano, moja ya mazingira yasiyokaliwa na watu duniani ni jangwa la Danakil katika Afrika Mashariki, kwa joto ambalo mara kwa mara huzidi 50 Celsius mpaka 122 Fahrenheit. Jangwa la Danakil sio eneo la kutalii kabisa. Kama watu hupenda kutalii katika majangwa au kufanya video za mziki au movie katika eneo la jangwa la Danakil Desert, hapafai kufanya lolote la kuhusisha uwepo wa binadamu. Ni eneo hatari na huongeza idadi ya maeneo hatari hapa duniani. GatesOfHell, mlango wa kwenda kuzimu. Katika simulizi iliyopita nilikufahamisha milango ya kuzimu na maeneo ya kuzimu yanapatikana wapi. Sasa ili bwawa limepewa jina la geti la kuzimu. Bwawa la gesi la Turkmenistan Derweze linajulikana kama milango ya kuzimu. Ni uwanja wa gesi asili ndani ya pango la chini ya ardhi. Wataalamu wa jioloji waliwasha moto kuzuia gesi ya methane kuenea na imekuwa ikiwaka tangu mwaka 1971. Iko katikati ya jangwa la Karakum, karibu kilomita 260 kaskazini mwa mji mkuu wa Turkmenistan, karibu na kijiji cha Derweze Ashgabat. Kila mtu hutamani kutembelea maeneo yenye mandhari nzuri ya kuvutia na kila mtu hupenda kutalii. Basi na kupeleka Sentinel Island. Huko katika kisiwa cha Sentinel kaskazini, kiko katika visiwa vya Andaman na kinachukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi ulimwenguni kwa watalii kutembelea. Watu wa mahali hapa wamekuwa wakiishi kwa njia yao ya jadi na wamekataa njia zote zinazowezekana na kuungana na ulimwengu wa nje. Watu wa kabila wanaoishi katika kisiwa hiki hawajazoea watu wa nje, na ikiwa watalii wanakanyaga kisiwa chao, wanawaona kama tishio na kujiingiza katika vitendo vya vurugu. MadidiNationalPark, paradise mbugano yenye hatari kubwa. Wengi hutamani kutembea katika mbuga za wanyama ili kujionea wanyama tofauti tofauti. Ama kweli Madidi National Park, hifadhi ya kitaifa ya Madidi, iko kando ya mto Amazon huko Bolivia na ina eneo la kilomita za mraba karibu 19,000. Hifadhi ya kitaifa ambayo ni msitu mnene imejazwa na kila aina ya mimea na wanyama, na aina zingine za mimea hii ni hatari na haifai kuliwa. Wengi hupenda kula wanyama pori, basi huku hakufai kula nyama kabisa. Msitu umejaa wanyama wanaokula wenzao, kwa sababu watalii wanashauriwa dhidi ya kutembelea mbuga peke yao. Msitu huo ni mmojawapo wa maeneo makubwa ulimwenguni yaliyolindwa kwa sababu una wanyama hatari, ndege, mimea hatari. Diposa upo katika orodha ya maeneo hatari zaidi kutembelea duniani. Leo nimekufahamisha maeneo hatari hapa duniani. Hii ni UajabuNaMaajabuYake. Ni msomaji wako Ismail T. Jafari. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare SyliClassicTV.